Wa muungano wa wauguzi KNUN Seth Panyako ametoa onyo kali kwa tume ya kudhibiti mishahara nchini SRC dhidi ya kuchukua hatua ya kuwaongeza mishahara wahudumu wa umma ndani ya miaka 2 ijayo, suala ambalo huenda likawalazimu kufika kotini au kufanya mgomo. Panyako anasema kwamba kutowaongeza mishahara wahudumu wa umma haswa wauguzi ni kwenda kinyume na katiba, kwani wauguzi wameathirika pakubwa wakati wa janga la korona.
If they are going to implement it, then they should be very sure that we are going to fight it, whether in courts or in the streets. We are going to fight it until they reconsider it and they put it aside and let the increments and the implementation of the job evaluation go on as it has been. It is in law and they can't change it without consulting and without discussing with the health workers.
Ni lazima tukubaliane kwa mambo ya CBA. Tukae chini, mwajiri atuambie kwa sababu hii, kwa sababu hii tutakupa zero. Na sisi tunaambia mwajiri kwa sababu ya CPI, kwa sababu ya hii purchasing power, kwa sababu ya economic growth na hii tunataka hii. Alafu baadaye tunakubaliana. SRC haina uwezo wowote wa kisheria kwenda kwa barabara na kutoa tangazo kwamba hakuna nyongeza ya mishahara. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hakuna majadiliano ya CBA, hakuna kitu chochote ambacho kitafanyika. Tutahakikisha sewage imefungwa kwa rais, tutahakikisha stima imefungwa kwa rais, tutahakikisha hakuna maji kwa rais, ndiye aelewe kwamba sisi wafanyakazi wa chini ndio tunasukuma gurudumu la maendeleo katika taifa hili. Hatuwezi kubali SRC imebadilika kuwa chombo la kisiasa ambao linatumika kupika wafanyakazi ambao ni maskini, lakini wanasiasa ambao wanadunga sheria wanapombelezwa. Hivi karibuni tuliona rais alisema kwamba SRC wapatie MCS shilingi milioni 2 ya magari. Siku iliyofuatwa barua imetoka SRC, hao MCA wapewe hiyo pesa. Kweli uchumi ambao una shida unaweza kuongeza watu, unaweza kupea watu milioni 2 kwa muda wa masaa 22, 24?
Tukiachana na hayo, mtazamaji, aliyekuwa mwenye